A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika wakati huu na saa hii na muda huu, moja kwa moja twende tukajifunze dua ambayo ukiitumia dua hii ipasavyo, basi Allah jalla fi'ula atakupa unachokihitajia katika dunia. Tena sayu'tika fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atakupa ukitakacho duniani pamoja na akhera. Ikiwa duniani unataka nyumba, ikiwa unataka gari, ikiwa unataka chochote kile, basi if'al ka annaka tarahu, fanya dua hii kama vile unamuona Mola wako. Yaani wakati unafanya dua hii, jitahidi kuvuta khushu'i kama vile Mungu yuko mbele yako. Lakini Mtume anasema fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa unavuta hisia za kwamba sasa namuona Mungu alafu hisia zinakataa, basi Mungu, Mtume anakuambia usiwe na shaka, hakika yeye Mungu anakuona wewe. Uelete tu hisia kwamba hichi ninachokifanya Mungu ananiona. Wallahi naamini mambo yatakwenda safi na salama barabara kabisa. Sasa basi, inawezekana unatamani kuna baadhi ya vitu unavitaka katika dunia, lakini huvipati na hujui utavipataje, na wala nguvu ya kuvipata vitu hivyo huna. Yani maanake huna nyenzo, huna namna ya kuvipata. Mimi nakuhakikishia ndugu yangu, nguvu yako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Khalas, huyo Mungu ndiyo nguvu ya kila mmoja kufikia katika malengo. Wapo watu ambao Mungu tu amewapa automatic bila wao wenyewe kuvitaka tu, automatic tu Mungu kawapa. Na wapo wale ambao wanataraji kutoka kwa Mola wao, wanamuomba, pengine Mungu alikuwa hataki kuwapa, hakutaka kuwapa kitu fulani, lakini wakamuomba, wakambembeleza, Mungu anaamua kuwapa. Sasa lazima umuombe Mwenyezi Mungu kwa kutumia njia maalumu zilizopangiliwa na ulamaa wana wachuoni, ambazo njia hizi zimetumiwa na watu wengi na zimefanyiwa majaribio na wengi na zimeonesha mambo makubwa kabisa yasiyokuwa na mifano yake. Sasa walillahi alhamdu, tunashare pamoja vitu ambavyo tunavipata ili mradi kila mmoja katika sisi apate kujua ni vipi atakavyoweza kupambana katika hali ya kuweza kuchuma kile ambacho anakihitajia mbele ya Mola wake. Sasa jambo la msingi la kufanya, jambo la kwanza kabisa katika vitu vinavyostahiki ni ili upate kile ambacho unakitaraji fi dunia wal akhira, hakikisha kwamba unaanza na salatu ala nabi. Lakini kabla ya yote, chukua udhu wako kamila, udhu uliokuwa safi kabisa uliokamilika. Kisha ukishapata ule udhu wako, alafu nenda sehemu tahara, iwe msikitini, iwe nyumbani kwako, iwe madrasa, iwe popote, maadam pako safi, hakuna najisi eneo hilo. Ukishafika sehemu tahara, basi swali rakaa mbili sunnati la haja, lakini nyakati nzuri za kuyafanya hayo ziwe ni nyakati za usiku. Ila tahadhari ni kwamba dua hii usiifanye katika siku ya Jumamosi, na wala dua hii usiifanye katika siku ya Jumanne. Nyakati mbili hizi usizitumie katika kuifanya dua hii, kwa sababu itakuwa si sahihi sana. Lakini pia nyakati mbili ambapo ukiitumia kuifanya dua hii ni nzuri zaidi, japokuwa na zingine ni nzuri, lakini mbili zingine hizi ni nzuri zaidi katika kuanza kuifanya dua hii. Nyakati gani hiyo? Ni wakati wa Atwarid. Hapa tunamaanisha ni siku ya Jumatano. Jumatano, mtawala wa siku ya Jumatano anakuwa ni Atwaridi. Siku ya Jumatano ukilifanya jambo ni ladha kabisa, ni jambo zuri, linakuwa barabara, linakuwa murwa kabisa. Kadhalika ukilifanya jambo siku ya juma ngapi? Siku ya Yaumul Ahad, siku ya Jumapili, pia mtawala wa siku hiyo anakuwa ni Shams. Siku hiyo inasimamiwa na Shamsi siku nzima. Hili jambo linakuwa ni jambo jema sana, linaanza kufunguka kwa raha zaidi na uzuri zaidi. Lakini basi wakati unalifanya jambo hili, aidha tunasema siku ya juma ngapi? Tumesema Jumatano. Jitahidi, nyuma ya Jumatano ni juma ngapi? Tuna Jumanne. Utaanza kulifanya usiku wa Jumanne, yani maana yake baada salatul maghrib, ai baada salatul isha. Baada salatul maghrib siku zinabadilika kisheria ya kidini. Kwa hiyo baada ya swala ya isha, maana yake uko ndani ya usiku wa Jumatano, katika hiyo siku ya Jumanne. Kwa hiyo utaanza kufanya usiku wa Jumatano at least kuanzia kwenye majira ya saa 6, saa 4, saa 5, saa 6 na kuendelea. Fanya hiyo, itakuwa upo katika usiku wa Jumatano. Lakini siku ya Jumapili utaifanya katika usiku, ifanye katika usiku wa Jumamosi, yani kuanzia saa 5, saa ngapi, saa ngapi, usiku wa Jumamosi ili kuamkia Jumapili. Maana yake hapo tunasema kwamba dua yako unaifanya usiku wa Jumapili, tayari Jumapili umekwishaipata. Sasa basi kinachofanyika, tazama hizi nyakati mbili zilivyofatana, yaani siku mbili nzuri zimefatana na siku mbili mbaya katika masiku ya wiki. Tumesema kwamba dua ifanyike siku ya Jumatano, hiyo ndio siku nzuri sana, lakini nyuma yake kuna siku mbaya sana ambayo ni siku ya Jumanne. Hutaki kufanya jambo kama hilo. Lakini pia tukasema dua hii ifanyike siku ya Jumapili kadhalika, ni siku nzuri sana, siku ya Shams, lakini nyuma yake kuna siku ya Jumamosi ambayo ni siku mbaya sana. Siku zote dume linaendana na jike, ndio maana Mungu ameumba adhakar wal unth, yani mwanaume na mwanamke. Hata njiwa kuna dume, kuna jike, wanyama, ndege, viumbe wote kuna dume jike, na kadhalika. Masiku kuna nzuri na mbaya, lakini kuna nzuri zaidi afu kuna nzuri kawaida na kuna mbaya zaidi katika masiku ya wiki, ayamul usbu. Maana yake siku nzuri zaidi ni siku ya Jumatano, lakini mbaya zaidi ni Jumanne. Yaani simaanishi kwamba ni siku mbaya, la, namaanisha ni mbaya kufanya mambo ya kheri. Lakini kadhalika siku nyingine mbaya zaidi ni Jumamosi, lakini nzuri zaidi ni Jumapili. Katika masiku, wiki moja ina masiku mawili mazuri sana, na masiku haya mawili yameambatana na masiku mabaya sana. Haya masiku mabaya yanaweza yakatumika katika kufanya dua za maangamivu, lakini haya masiku mazuri yanatumika kwa kufanya dua za kuleta baraka na kuleta kheri na kuleta mambo mazuri mazuri. Nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumeelewana ipasavyo. Sasa basi, kinachofanyika ni kwamba utachukua udhu uliokuwa umekamilika vizuri, kisha utaswali rakaa mbili. Swali rakaa mbili, kisha wakati unamaliza kuswali rakaa mbili ukiwa umeelekea kibla, hivyo hivyo utafanya haya yafuatayo. Utamswalia Mtume salatu ala nabi kwa sigha ya Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alayhi wasallim. Mara ngapi utamsalia Mtume? Mara 111. Kisha utafanya istighfari mara 111 kwa kutumia mfumo huu: astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik. Hivyo hivyo mara ngapi utafanya? Mara 111. Hii tunatafuta witiri. Inna Allaha yuhibbul witr, Mwenyezi Mungu anapenda witiri. Baada ya hapo umekushafanya istighfari mara idadi hiyo. Sasa nini cha kufanya kingine utakachokifanya ukiwa umeelekea kibla hivyo hivyo, basi utanyanyuka tena kwa mara ya pili, utaswali tena rakaa mbili hizi, rakaa mbili za pili hizi, alafu rakaa mbili hizi utakwenda vizuri, ya kwanza, ya pili, pale katika sijida ya mwisho sema maneno ya kumwomba Mungu kisirisiri, muombe Allah, tia nia zako, mwambie Mungu akupe kile unachokitaka, kiseme katika sijida ya mwisho. Ukishakisema kile katika sijida ya mwisho, umekwisha maliza lile jambo. Sasa rudi kaa kitako, alafu soma dua hii. Soma dua hii. Dua hii utaisoma kama ifuatavyo. Ukiwa umeelekea huko huko kibla, utaanza kwa kuisoma dua hii mara 21 mara, isome mara 21. Na dua hii utakuwa kila unapoisoma mara moja unaweka tena nia yako, ile nia uliyoiweka katika sijida, afu unaisoma tena mara ya pili, unaweka nia yako ile nia uliyoiweka katika sijida, mara ya tatu, mara ya nne, mpaka utakapomaliza mara 21, hali ya kuwa unaweka nia. Na dua yenyewe ni hii, inasomwa ifuatavyo: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma aslih li dini alladhi ismatu amri. Nitakuwekea katika screen au la, nikuwekee chini katika comment. Ndio system yangu sasa hivi mpya. Nikikufundisha dua lazima nikuwekee aidha katika screen ama katika comment. Maana katika screen wakati mwingine najisahau, kwa nakuja kukumbuka sikuweka ile dua na kuwekea katika comment. Nasema Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khairi wal mauta rahatan li min kulli sharri. Hapo ndio tumemaliza dua hii. Narudia tena ili ipate kueleweka vizuri. Nairudia tena, inasema hivi: Allahu akbar. Inasema Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati fiha maadi waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khairi wal mauta rahatan li min kulli sharri. Hapo utakuwa umemaliza dua yako. Tunakuwekea hapo katika skrini yako. Wallahi, ukiifanya dua hii ipasavyo inavyostahiki mara 21. Lakini dua hii ifanyike kwa muda gani? Dua hii ifanyike kwa muda wa 7 ayyam, siku 7 mfululizo.
Ukianza Jumatano sio mbaya hata kama utakutwa na Jumaa, sababu utaanza Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi utaifanya pia, kwa sababu imekukuta ndani yake, haujaanza na Jumamosi. Jumapili, Jumatatu utakwenda kumaliza Jumanne, ambako sio siku salama. Kwa nini? Imekukuta huko ndani ya kisomo. Ishu kubwa ni pale unapoanza. Usianze katika siku mbaya, lakini wakati unasoma dua yako tayari upo katika mwendelezo wa dua, ndani yake ukakutwa na siku mbaya, la shakka fihi, fanya dua yako, walillahi alhamdu, mambo yatakuwa safi na salama. Dua hii ni kwa yoyote anayehitaji chochote kile ambacho unakitamani, unakitaka, uwe nacho wewe, kiwe ni cha kheri, kisiwe ni cha shari, basi muombe Allah kwa kutumia dua hii, kwa mifumo hii ambayo nimekuelekeza, mambo yatakuwa safi na salama. Siku 7 za mfululizo, yani ukianza siku ya kwanza, ya pili, piga siku 7 za mfululizo. Ukishamaliza hapo, jambo limekamilika. Tulia, tulia, muombe Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi, nasubiri hicho ambacho nimekiomba, insha Allah, Allah atakupa. Mwisho kabisa, naomba nikutangazie kitabu. Tunavyo vitabu vya Asmaullahi Lhusna, majina matukufu ya Allah, majina ambayo ukiyafanya basi ni mujarabu kabisa. Mtume anasema walillahi lasmaul husna fad'u lahu, Mwenyezi Mungu ana majina yaliyokuwa mazuri mazuri, basi muombeni huyu Allah kupitia majina yake. Sasa sisi tumekuandalia kitabu ambacho kina majina 30 ya Allah, majina ambayo yanatoka katika majina 99 ya Mungu. Tumechagua 30 tu. Kwa nini tumechagua 30 yasiwe 99? Kuna siri katika majina haya, siri kubwa sana katika majina haya, na mengine yamejirudia rudia, ndio maana tunachagua kama yamejirudia matatu tunachukua lenye nguvu zaidi. Ndio maana tumechuja tukapata majina 30. Majina haya ni hatari ndugu zangu wasikilizaji, ni hatari kuliko unavyofikiria wewe. Naomba inshallah tukayatumie majina haya. Kitabu hichi tumekiandaa, pengine unaweza ukasoma, nataka jina la kuwa na akili sana, nisome jina gani? Lipo. Nataka jina mtoto wangu awe na akili, lipo. Nataka jina niweze kupata mali, lipo. Nataka jina ambalo nikilisoma basi nitapendwa na watu, lipo. Nataka jina ambalo nikilisoma itakuwa 1 2 3, lipo. Kila aina ya unachokitaka, basi kitabu kile kimeoanisha majina yake. Sadaka ya kile kitabu ni shilingi 15,000 tu, khalas, 15,000. Yoyote ambaye anahitaji na anatamani kupata majina haya, basi tunamuomba insha Allah atatuona kwa njia za WhatsApp, kwa namba hii ya 0713 52 19 44, namba unayoiona hapa chini, hapa unayoiona hapa, hii ndio namba yetu ya kututafuta insha Allah. Ama walillahi alhamdu, kwa yoyote anayetaka kitabu hichi, sadaka yake ni shilingi 15,000 tu. Tunakutumia, lengo hii 15,000 tuweze kuweka bando katika simu yetu ili tuweze kupata mada zaidi ya hizo ambazo tunazokuletea. Hii ni sadaka ya kutuwezesha sisi tuweze kukuwezesha wewe kuendelea kujifunza elimu mbalimbali. Inshallah, nikuombe kitu. Wewe ambaye unatamani kupata mume au kupata mke, pia tuna nafasi hiyo katika chaneli yetu. Tuna mtu anayetaka mume, kama ni mwanamke njoo, kuna vigezo, haulipia hata gharama moja, utapatiwa mke bure. Labda wewe mwenyewe sasa useme natoa sadaka. Kuna yupo mwanamume mwingine anaishi Dar es Salaam, anatamani mtaa anayeishi pengine wanawake wote hawajatulia, anataka apate Magomeni, yeye anaishi labda Mbagala. Mwingine anaishi Magomeni, anatamani pengine apate mwanamke wa kutoka mbali kulingana na environment yake. Basi kwa kifupi tu ni kwamba inawezekana wewe mwanamke katika mtaa wako watu hawajakuona, Pengine kwa zile tabia zako mbaya mbaya ulizowahi kuzionyesha, ulikuwa muhuni, malaya, lakini sasa baadaye umeacha ule ubarazuri wako na upuuzi. Sasa watu hawakuoi kwa sababu washakuwa wanakujua kwamba wewe tabia zako ni mbaya. Lakini pengine kama labda ulikuwa unaishi, labda tuchukulie Vingunguti, labda ukienda Magomeni watu watakuoa kwa sababu hawakujui. Msasani mtu akikuona atakupenda, hajui tabia zako atakuoa. Sasa unampataje na wewe haukai Msasani, unakaa Vingunguti? Wewe wa Msasani unampataje wa Gongo la Mboto na wewe haukai Gongo la Mboto, unakaa Msasani? Maana yake sisi ndo tunafanya kuwaunganisha watu, anayetaka kuoa, anayetaka kuolewa. Inawezekana ukaja hapa ukampata mtu wa mkoa fulani, wa Dodoma, wa Singida, wa wapi, aidha ukampata mtu wa Mwanza, ukampata mtu wa Kenya, wa nchi fulani. Yote na yote yanawezekana. Tumekwisha ozesha ndoa nyingi na bado tunaendelea kufanya kuozesha ndoa zingine. Insha Allah, kwa yoyote ambaye anahitaji nusura ya ndoa, basi tuone kupitia namba zetu hizo, insha Allah mambo yatakuwa safi. Lakini mwisho kabisa ni kuombe wewe ambaye mpaka sasa hauja subscribe katika chaneli yetu, basi usiache kwenda kubonyeza alama ya kusubscribe, usiache kucomment mambo mazuri mazuri na kutupongeza kwa pale ambapo tumepatia, lakini pia usiache kutukosoa pale ambapo unaona tumekosea, kwa sababu alkamalu lillahi, mkamilifu ni Mungu. Sisi wanadamu hatujakamilika, yapo mengi ambayo tunaweza tukakosea. Unaweza ukaturekebisha kupitia katika komenti ya hichi ambacho tumekizungumza insha Allah. Kufikia hapo, ulikuwa nami Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.